Astakafiru jamani. Yani aise ameniacha huyu mtu jamani. Hii sikukuu itatoa tu roho. Sasa ndo mambo gani haya jamani? Yaani mtu kweli online kabisa jamani anaanza kuposti upuzi kama huu. Yaani kuna watu wana ujinga mwingi. Hebu ngoja niendelee kuperuzi peruzi hapa Instagram nione, alafu baadaye niingie TikTok kwanza.
Hivi mume wangu, hivi una matatizo gani wewe? Hmm? Sikukuu zilizopita hapa mbili umefanya vituko kweli. Mwaka mpya pamoja na Krismasi. Hukuwa na bajeti kabisa inayoeleweka. Ukatupiga Kiswahili hapa tumeishi tu king'ombe ng'ombe, kufunga funga na kukaa tu ndani kama wajinga wajinga. Sasa sasa hizi mbele tena zinakuja sikukuu nyingine. Kuna Valentine ya kimapenzi, alafu wakati huo kuna Pasaka, kuna sikukuu zaidi na nini. Na sielewi sasa inakuwaje jamani? Yaani sikukuu zinakuja, yaani tumezungumza mara ngapi kuhusu bajeti ya familia?
Jamani tayari tayari. Asubuhi na mapema tayari kashaanza kuzimua uenda wazimu wake. Chikunde bwana, mimi niko online bwana kidogo na peruzi peruzi bwana. Mambo ya budget yao si tutayaweka tu bwana, kwani si tupo. Usijali sana. Sikukuu ni furaha, sio hesabu za darasani.
Hivi furaha ipo unayozungumzia wewe? Hmm? Kama hata kujua tu, yani hatujui kama tutakula nini. Hmm? Hatuelewi sikukuu tutavaa nini. Hiyo furaha unayosema wewe ni nini? Hmm? Naona simu yako siku hizi ndio rafiki yako wa karibu. Yaani hauwezi hata kuniangalia usoni ukiwa unaongea na mimi, unaangalia tu simu.
Instagram kweli leo kumepamba moto. Huyu naye nani tena nani? Nishamwambia huyu naye asinipigie mida hii bwana, na yeye niko nyumbani. Yaani simu za biashara mpaka mchana. Alafu kuna wengine yani inawezekana hata sio biashara, unakuta anakupigia tu kwa sababu eti anataka kutumia salamu za sikukuu. Huu si ujinga huko kweli? Sisi watu wazima.
Hapa sigongi hodi kuingia huko kwa Kimaro mpaka nisikie yote anayoongea, maana yanatoka mpaka huku nje nawasikia. Yaani hawa jamaa kubishana bishana kila siku. Kwa kwanza nipate kwanza umbea ili nikiingia humo ndani nijue wapi pa kuanzia kuongea, maana nataka nimchachafye, niwachachafye yeye na mkewe. Emsubiri.
Yaani unaniona mimi mwenda wazimu, unakata simu afu unasema biashara. Simu ya biashara na salamu za sikukuu zinahusiana vipi na kukata simu? Si upokee hiyo simu kama ni biashara kweli. Hmm? Si upokee simu.
Mke wangu Chikunde, embu ni majina tu hayo bwana. Yaani ni watu tu eti majina. Yaani ni watu tu unakuta anakupigia, yaani ukiona tu jina lake unajua kabisa huyu mtu yani anakupigia tu kukuchachafya na kukuharibia tu hali ya hewa ya kuanzia sikukuu vizuri. Yaani ninachomaanisha ni kwamba acha mashaka bwana Chikunde. Sikukuu ije na yani sikukuu zije na amani bwana.
Shenzi kabisa, mpumbavu kashakamatika huko ndani. Mpuuzi kweli, eti biashara. Ana biashara gani ya maana? Kwa sasa niingie, ndo muda mzuri huu. Jamani, hodi humo ndani. Hodi hodi.
Rafiki yako wewe Komba uko amekuja. Karibu ingia tu, mlango uko wazi.
Huyo kivuruge alikuwa wapi bwana na yeye? Kazi kuja kuvizia vizia tu watu hapa kwenye maisha yao. Yaani najua atakuwa alikuwa hapo nje anasikiliza tu maongezi yetu. Mjinga huyo kweli yani.
Shemlake we, shemlake kama shemlake, unawaka nakwambia rangi pilu pilu. Ah, sikukuu hizi jamani zimekupenda shemlake.
Zimenipenda wapi shemlake na wewe? Acha unafiki bwana. Watu wenyewe tumefungiwa ndani kaa panya. Alafu anasema sikukuu zimetupenda, zimetupendea nini? Ah, hem kwanza niende zangu jikoni mimi niwache na mwenzio kama baadaye bwana.
Rafiki yangu Kimaro, yani maisha yenu bwana yanafurahisha sana. Hivi unajua hii nyumba bwana inanuka siri kuliko hata pilipili hoho.
Hivi wewe mwenda wazimu Komba, hivi hunaga kazi nyingine zaidi ya kuniviziaga eh? Yaani lazima yani ukija hapa nyumbani lazima univizie vizie yani, ili ujue tu yani yaliyoko chini ya kapeti, uone chokochoko za maisha ya watu. Hivi uwezagi kufuata mambo yako eh?
Hey, baba, mi kazi zangu ni mbili tu. Labda nikuelezee unielewe. Moja, kutafuta riziki. Hiyo ndio ya muhimu ya kwanza kabisa kabisa. Ya pili, kuchunguza yani maisha ya watu. Yani micho ni jambo la muhimu kweli. Wanaume wanaosema biashara lakini simu zao zinachekesha na jambo lingine tofauti. Mi lazima niwachunguze hao.
Aha, kwa hiyo unachotaka kuniambia unanifuatilia eh?
We Kimaro bwana vipi? Hapana, mimi ni mchunguzi wa bure, serikali haijaniajiri bado. Lakini wacha niseme ukweli, yaani mimi nataka nikwambie tu ukweli Kimaro. Jua msimu wa sikukuu na wanaume wenye mahusiano mengi ni kama mchele na maharage, lazima vichanganyike. Wewe unajua tena ubwabwa na maharage, vitu fulani vikiwa na nazi, kitunguu, sijui kitunguu swaumu.
vikavurugwa vurugwa na kanyanya kwa mbali. Si unajua vinavyochanganyika eh? Ehe, sasa msimu huu changanya changanya mambo uone.
Embu na nitolee kejeli zako hapa. Sasa unamkejeli nani?
Sawa baba, mimi najisemea tu, ila kumbuka sikukuu huwa na macho na masikio. Aha, ngoja tuyasubirie mambo haya bwana.
A few moments later.
Embu subiri kwanza nimcheki huyu mrembo, sijui uko wapi saa hizi kabla sijatoka hapa. Huyu bila kumwambia ukweli huyu ataniletea matatizo nyumbani bwana. Ah, hebu ngoja kwanza simu iite hapa mara moja apokee. Maana na yeye bwana anatakiwa kuwa mwangalifu bwana. Ah, atanisumbua saa hizi mimi bwana. Halo Aisha. Tafadhali punguza kunipigia mara kwa mara bwana. Yaani unanizingua unajua nyumbani.
Salamu hiyo. Wanaume wengine Kimaro, sikukuu zinaendelea kuja. Unafikiri utanisahau kama bahasha ya pili? Hakuna hiyo. Jipange baba, ndo mie.
Si hivyo, mambo ni magumu nyumbani ndio maana bwana nakwambia ukweli bwana.
We mwanaume wewe. Maneno yako nakumbuka yalivyokuwa. Yalikuwa matamu na ahadi zako zilikuwa tamu kuliko hata soda ya sikukuu. Sasa unanigeuka ati eh?
We na yeye bwana maneno yako huishiwi maneno. Yaani una maneno wewe Aisha wewe. Aha, haya bwana.
Ai, we bwana baadaye tutafutane bwana, tuongee vizuri. Tuongee bwana.
Haya basi haina shida, nitakupigia baadaye basi. Ngoja kwanza nitoke hapa. Baadaye basi tuonane mida fulani hivi au sio?
Ila na wewe basi punguza ubahili baba. Ukija basi huko anda vizawadi hata unibembeleze bembeleze. Sawa basi baadaye.
Komba, nina ushauri kidogo nataka nikupatie, utakusaidia labda kidogo.
Sawa mzee Hamisi, we nipatie tu. Unajua mashauri ni mazuri sana kutoka kwa nyinyi wazee. Nipe, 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 nipe. Nipo hapa kukusikiliza bwana.
Komba, ni vizuri sana kutusikiliza sisi wazee. Yaani nilichotaka kukuambia ni kwamba sikukuu sio tu ya kula mbuzi. Ni kuangalia mwenendo wa watoto wetu pia. Yaani unatakiwa kuchunguza pia watoto wako wanaendeleaje, ndugu zako wanaendeleaje, wazazi, lakini pia cha msingi sana ni watoto. Yaani watoto wako wanafanya nini na wako kwenye nini wakati huu wa misimu hii ya likizo na sikukuu.
Yaani we mzee Hamisi ni kama uliko kwenye ubongo wangu, sijui uliko uko ndani kabisa, yani hata kwenye maini, labda inawezekana we ndo nyongo mkali ini langu, maana unajua hata mawazo yangu nayofikiri. Yaani ni hivi, yaani mzee Hamisi, kama ningekuwa mchungaji, Kimaro angekuwa kondoo aliyepotea, tena aliyetokomea kabisa kwenye vichaka, hata kwenye tope kazama. Yaani lakini kondoo anayependa starehe, yaani anapenda starehe kuliko hata kula yule baba yule. Yaani sijui ukoje, mimi ananiudhi.
We Kopa, mbona kama unajua jambo? Unajua jambo gani tena?
We mzee, mimi najua mengi bwana. Yaani najua mengi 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 kweli kweli. Yaani acha kabisa, kama wahenga wasemavyo, kibaba haba na haba hujaza. Hivi ni hivyo kweli? Yaani namaanisha kibaba hujaza. Yaani haba na haba kibaba hujaza. Ama ni kibaba cha nani chenye haba na haba ambazo kinaweza kujaza ama kujaza? Yaani haba na haba kibaba, ama hujaza kihabahaba kibaba, ama ni kibaba ama kihaba ndo hujaza. Astakafiru. Wahenga waamini.
Hapo kweli wahenga wameshatekewa.
Anyway bwana. Kujua mengi sio kwamba nataka kuyaweka wazi, yani ninaogopa kuyaweka hadharani kwa sababu huyu kijana huyu anaendesha mapenzi kama daladala abiria wengi, lakini dereva mmoja, kijana wako huyo huyo Kimaro.
Kama ni hivyo kweli, sikukuu hii italeta machozi kama hatutabaki makini.
Mume wangu Kimaro, kuna vitu nataka nijue kabla hatujaendelea na hii misimu ya sikukuu. Yaani nataka nifahamu kwamba, yani nataka nikuulize tu lakini
Mbona sasa una sita? Uliza tu mke wangu jamani. Kwani kuna shida gani? Sikukuu ni kujua mengi na pia hata hilo linalokutatiza moyoni, wewe lilete tu mezani hapa tuanze kulichambua.
hivi kusema ukweli kabisa, yani sikukuu hii bado mimi ni mkeo, yani niko peke yangu, amna mwingine.
Hey. Mke wangu, unajua yani sikukuu ni nani? Ni kipindi cha tafakari. Sio kipindi cha kuibuaibua yaliyoko huko sakafuni ya kuchokonoa chokonoa vitu ambavyo havipo. Mimi nadhani tungepata tafakari zilizonyooka.
Basi tafakari vizuri, maana moyoni mwangu kuna maswali mengi kuliko majibu. Na nimeshachunguza simu yako wakati wewe hujui. Nimeshagundua vitu ambavyo vinaendelea chini ya kapeti. Mume wangu, utanihakikishia kwa kweli, yani hili sitakubali.
Mke wangu Chikunde, unasema? Wakati sijui.
God have mercy upon us.
My Lord, I wonder.
Hey.
Kumekucha, kumekucha.
God have mercy upon us.